Kwa hiyo shughuli ndio hiyo inakaribia.
Usijali, mimi tarehe naijua. Yaani ikifika tu siku hiyo mimi nakubana kuongezea hela yako uende kwenye shughuli.
Ah, ndio hivyo mume wangu bwana, mimi nakupendeaga yako tu.
Kwenye shughuli utaenda wala usijali.
Sio nisijali alafu unipi hela, sikuelewi.
Mpenzi, kumbe unakaa hapa.
Makubwa.
Afadhali tu nimekuona mpenzi wangu, maana nimekutafuta nakwambia, nimeulizia kwako nje wapi jamani, kwako kumbe kama
Hivi unamjua huyu? Mke wangu usimsikilize huyu.
Mnajuana wenyewe huko.
Wewe mpenzi wako nani? Wewe unanijua mimi?
Niwasikilize vizuri maana yake.
Eh? Huyu yaani unajua watu kijijini wanapenda kunifananisha fananisha.
we mzee, wewe si ulinitongoza kule, uliniambia hujaoa una mwanamke.
Nasikia mmejuana wapi na mume wangu? Huyu ni mume wa mtu, hajakwambia kana mtu.
Namshangaa mimi.
Hajakwambia?
Sikia ngwambie dadangu, sikiliza, kama huyu ni mume wako basi gugu, kama sio kama nyasi basi punga punga, si hata mwanaume unikwambie.
Changamsha kote lako naomba. Usinipandishe boli. Usinipandishe boli. Huyu mume wa mtu. Alikwambia lini? Naomba utoke. Fanya haraka chefu, chefu wewe mtu mzima ovyo.
Chefu.
Na wewe yule nani?
Mimi simjui.
Yule nani umjue akikufuata hapa?
Tunashaka.
Akikufuata mwanaume gani wewe unataa haya?
Mke wangu.
Sasa utakusaidia nini watu mitaani kama hao?
Mimi wewe mke wangu.
Umenipata binti mdogo kama inabidi nishikilie. Umri umeshaenda, umri kama huo. Unaishi na vidada vya mitaani kama ukimwi sasa utapata.
Mimi nakwambia wewe ndio mke wangu.
Sitaki kuelewa, ndio shaka utajua mwenyewe bwana wewe.
Yaani wewe ndio mke wangu.
Sio mke wangu, mke wangu, mke wangu. Ukiona watu mke wangu ukienda huko, oh sijui ni na nini. Subiri niondoke utanikumbuka nakwambia.
Mimi mke wangu ukiondoka mimi nitafanya nini tena?
Utafanya nini kitu gani mtu mzima hapo?
Nitabaki na nani?
Cheki sura ilivyokushuka jamani, umri huo. Bado unafanya nini mpaka leo? Badilika unani.
Bwana Hasani, Hasani, Hasani. Yaani kuna wazo nimelipata.
Lipi tena unaanza dubu?
Yaani kuna wazo limenipata, yaani linaniuma sana.
Lipi?
Unajua bwana Konje na huyu bwana Shabani huyo. Jambo analolifanya hapa kijijini sio la kulifumbia macho.
Jambo gani kubwa ambalo wamelifanya mpaka wewe unasema tusiyafumbie macho?
Wewe unafanya hujui nini ndugu yangu, hujui nini wewe? Hawa hapa kazi yao. Ukiona demu wako anapita nao.
Najua.
Ukiona mke wako anapita nao. Yaani kawaida wao wanapita na wake za watu na mademu za watu. Sasa ili jambo ili
Subiri kwanza dubu. Kwa hiyo wewe unataka uwafanye nini hapa?
sio kuwafanya nini? Yaani huyu bwana Shabani tuachane naye huyu bwana Shabani. Huyu bwana Konje huyu Konje huyu. Sasa ana mdogo wake wa kike.
Ndio.
Sasa kama mdogo wake wa kike, tupite na mdogo wake wa kike. Yaani mdogo wake wa kike tunaishi naye na isitoshe tukuishi naye tunamtia na mimba ili yeye muume.
Yaani mwanangu nilikuwa nakuchukulia sijui mtu gani? Hivi? Hivi yani dubu kwa akili yako yote unataka ufosi kwapa kulamua, si ndio hivyo? Kosa kalifanya kaka mtu, uchukulie tu from leo unachukulia ni kosa la kaka mtu. Uje kumhukumu dada mtu mwanangu. Ndugu yangu, wewe binadamu wa namna gani wewe?
Mbona sikuelewi wewe? Wewe una ndugu naye. Una uhusiano wote na ile familia.
Haijalishi. Yaani huko ni kuharibia future ya mtu.
Sio unaumia nini? Unaumia nini? Unaumia nini?
Sio kinachoniuma mimi nini ndugu yangu. Yaani wewe tafuta mbinu nyingine, mfuate hata Konji. Mbona yule brother anakuelewa tu, yule unamfuata unamuelekeza brother, kuna moja mbili tatu unapopita mimi kwangu. Anaweza kukuachia ndugu yangu. Hasa ukaja ukamharibia mtu future yake. Yaani mdogo wake unaweza kama unamharibia maisha yake tikisa ukampiga mimba tu sembuse uoi.
Unachokata hapo nini? Unachokata wewe nini hapo? Unachokata nini?
Mimi nachokataka nyuma kumharibia mtu future yake, mtu ana maisha yake, unamharibia tikisa tabia ya kaka yake bwana.
Babu, wewe sio ndugu yako yule.
Mimi sio babu yako bwana, hapo umezingua.
Sawa sawa, rafiki yangu, wewe sio ndugu yako. Huna uhusiano wowote na ukaribu na ile familia.
Ni Jamila.
Unachokiuma ni huna uhusiano wowote.
Jamila. Jamila.
Sasa Jamila una uhusiano gani naye? Una uhusiano inakuuma nini? Basi kama vipi, kama vile usiwezi hiyo kazi, niachie mimi.
Ami nini?
Niachie mimi hiyo kazi.
Nisikilize bwana.
Tulia, niachie mimi hiyo kazi. Natoka naye yule mtoto namtia mimba na unamtia mimba ya mapacha. Wewe siwezi hiyo kazi. Twende. Baba, twende na safari tunachelewa, twende.
Nisikilize, subiri kwanza. Nisikilize mwanangu, nimeshanyong'onyesha mimi siendi bwana. Huku mimi na kavi na nisikilize mwanangu ndugu yangu.
Twende. Mbona kinakuuma sana hilo jambo, linakuuma nini ndugu yangu?
Basi kavi nimfuate mimi, aache nimfuate mimi.
Wewe si ungetoa ushauri, naomba twende.
Lile swala lako limeishia wapi?
Johari mpenzi wangu, bado nalipambania na kwa kutoa shaka tofali nimeshafanikiwa kuzifyatua, ila siwezi kujenga alafu baadaye nyumba ije kukaa tu hivi, au napambana pambana nipate kiasi cha pesa kidogo ninunue bati, nikijenga nizeke kabisa, tunahamia tu mpenzi wangu.
Usibati tu mpenzi. Wewe hata usijali. Si unajua baba ana mashamba mengi. Juzi kauza kama eka ngapi hivi, kuna hela kiasi kidogo kanipatia. Kwaenda kupatia kama 200,000 tu.
200,000 200,000.
Si itatosha? Eh, ndio.
Kweli Johari? Mungu wewe.
Au haitoshi?
Inatosha sana tena sana. Na usijali. Na mimi nakwambiaje Johari? Nitaendelea kupambana, nitaonyesha juhudi zangu zote ili niwahi kujenga, kwa sababu mimi niliamini Johari wewe haunipendi kama ninavyokupenda mimi, kumbe wewe unanipenda zaidi.
Nakupenda sana.
Usijali, mimi nitalipambania hilo mapema.
Hamna shida. Kwa hiyo kesho jioni nitakupatia.
Usijali, na mimi nakuahidi sitokusaliti. Nakupenda, nakupenda sana.
Fanya haraka haraka bwana, mimi nishachoka kukaa nyumbani.
Usijali.
Ehe, Dubu. Nakusikiliza.
Hii Fadhila unasikia unanisikiliza. Sasa sikia Fadhila. Unajua mambo yangu kabisa yani wewe.
Mambo yangu kivipi?
Yaani wewe jinsi ulivyo mambo yangu kabisa yani mimi hapa ni mambo yangu sema nini? Sikiliza yani hapa kwenye kabla sijafika kwanza kwenye neno nililokuletea hapa. Nisikize kwanza. Pale huko unajua pale huko.
Eh, najua.
Si unajua mama anamiliki nini pale? Si unajua kama sisi tuna duka pale?
Ndio naelewa.
Yaani sisi ndio kijiji kizima hiki. Sisi ndio wenye duka, nafikiri unajua wewe. Watu wanasafiri kutoka huko na baskeli kwa miguu nini wakuja fanya kuja dukani. Yaani wewe ukishaelewa tu jambo hili hapa. Hizi shida ndogo ndogo, sio masuala ya chumvi, sio masuala ya kiberiti, masuala ya unga ya mchele, sio mafuta. Sahau. Yaani ukishaelewa tu mada ndaenda kuongea mwishoni, ukishaelewa tu. Hizi shida ndogo ndogo sahau. Yaani
Sasa mbona unazunguka Dubu? Mimi sikuelewi. Ongea mada nyoka kabisa.
mimi najua, yaani najua utanielewa tu nikifika huko mbele utanielewa. Sasa nikikupeleka haraka haraka huko, kuelewa ndio itakuwa vigumu. Kwanza babangu namjua.
Ndio namjua.
Unamjua wapi? Sasa unamsikia kwenye redio na kwenye TV tu unamuona huyu hapa. Mimi babangu si mkuu wa mkoa hapa, umeona?
Ndio naelewa.
Eh, najua naelewa. Sasa sikia sasa hapo penyewe. Yaani ukishanielewa, ukishanikubalia ni pap. Imeisha ni hizi vitu vidogo vidogo sio nini sijui. Kwanza yani wewe. Ah, sasa sikia. Unajua mimi nimekaa home pale. Nimeangalia, nimetafakari mtu akuwa naye kuendana na mimi jinsi nilivyo na maisha fulani ya wazazi wangu, yani hata nikitokea sehemu hivi na wanangu wanasema, "Oh mwanangu, wewe demu adubu yule pale, wewe mwanangu demu adubu mbona mkali sana kavaa vizuri." Nikakuwa na wewe Fadhila. Umesikia? Yaani mimi nimetokea kukupenda Fadhila yani.
Sawa, ila utakuwa na malengo na mimi.
Kwenye malengo sahau mama, kwenye malengo tu. Unaona hii simu? Mimi nakununulia zaidi ya hii yani.
Eh.
Yaani kwenye malengo tu sahau. Tena mimi nishakwambia hapa, mimi nishamwelekeza bi mkubwa kwamba ukinikubalia tu tunaamsha gorofa hapo kati, tunatoa gorofa ni nini kubonyeza tata lift juu yani.
Gorofa?
Yaani hilo ni gorofa ni kubonyeza tu hivi na lift juu. Yaani hilo wewe sahau kwenye masuala ya kama hapo, umesikia?
Sawa. Sawa, mimi nimekubali. Niko pamoja na wewe.
Eh, mimi najua utaanzaje kukataa wewe. Njoo kwanza. Sasa yaani mambo yote yameisha, umesikia?
Sawa, nakupenda sana.
Unanipenda kweli?
Ndio.
Kana hapo kwenye hapo kuja kwanza niongee na bi mkubwa alete gari tufuate hapo kutembea kwa mguu paka nyumbani tunajua hili.
Jamani.
Au utaki kwenye gari?
Hamna, ila utanibeba utanikuelesha maana mimi siwezi.
Unaogopa kwa gari?
Siwezi.
Ndio nakwambia kwa na mimi hizi mambo hizi zingine ambazo hujawahi kuziona hizi. Chapu tu. Yaani usiwaze wala nini.
Sawa, najivunia kuwa na wewe ila sitaki uniangushe.
Nakuangushaje?
Vipi Johari? Unajua nilikuwa nakutafuta tafuta sana ni na kuvizia vizia nikuone. Umeona? Sasa shida wewe unadanganya na kale katoto, kana kudanganya nini bwana? Njoo ukae na wazee kama sisi tukulee. Unajua wewe binti mzuri sana wewe.
Ulikuwa unanitafutia nini?
Yaani mimi bwana nakupenda, yaani unajua nakupenda. Umeona? Yaani nataka niwe na wewe nikupe raha, ni pesa utapata nini, mapenzi safi.
Hivi wewe mzee, wewe utaacha lini mambo hayo? Eh? Yaani kila siku wewe mzee mambo, yaani una matukio, kila siku una matukio. Utaacha lini wewe mambo kama hayo? Eh? Yaani wewe mzee hata Mungu muogopi. Wewe Mungu muogopi.
Sasa sikiliza nikwambie. Unajua lazima kuchanganya ladha. Lazima kuchanganya nini? Ladha. Hata watoto wadogo unapoona leo analilia PPE, leo analilia PPE. Kwa hiyo kuchanganya ladha ni kitu cha kawaida.
Yaani ngoja nikwambie wewe mzee. Yaani mimi kupita pita kwangu kote sija hata ona yaani wewe kama una uwezo kutembea mtu kama mimi. Alafu mimi msichana. Mimi na mpenzi wangu bwana. Au wewe hujui? Nadhani unajua ila tu unajishusha yani hadhi yako yani unajishusha.
Sasa sikiliza. Najua kinachanganya ni kile kitoto. Achana na kale katoto bwana.
Kana kupa nini kale katoto? Njoo kwa sisi wazee tukulee.
Katoto? Wewe unamuita katoto, yaani unaniona hapa. Unavyoniona hivi. Wewe unamuita katoto, mwenzio ndo ananihudumia. Alafu ananipenda na mimi nampenda, siwezi kumsaliti. Wewe kama umpendi mke wako ndio maana unamsaliti. Na huo mambo yako kunanilia kutongoza tongoza vibinti, siku ndakuja kumwambia mke wako. Kama hutosikia ushauri wa watu, siku ndakuja kumwambia mke wako.
Sasa nikwambia hakuna mapenzi bila pesa bwana wewe. Yaani mapenzi bila pesa yeye ni makelele, wewe si nakupenda. Zamani sisi tulikuwa tunasema tunaonana kwenye glasi. Sasa mimi ukiniona kwenye glasi nakusaidia nini? Mapenzi ni pesa. Njoo upate pesa. Njoo upate pesa kwangu binti.
Unaniona mimi hapa sasa hivi? Huyo ambaye unasema wewe una pesa, yaani yeye ndo amenihudumia. Unaniona anavyopendeza, si umenisimamisha hapo unanitongoza. Alafu jiangalie wewe mzee, jiangalie wewe. Endelea tu kunifuatilia. Ndakuja nimwambie mke wako. Ndakuja nimwambie mkeo, alafu uje unichukie hapa kijijini unione mimi mtu mbaya.
Fazila.
Vipi?
Asafi, bye.
Mkono wako kwanza hauna hata thamani kwangu.
Anyway, Fazila. Kitu gani kikubwa ambacho mimi nimekufanyia mpaka yote yanatokea?
Hamna kosa eh? Nisimamisha nao pia kosa.
Juzi tuliongea sana na ukani promise kuwa utaniambia majibu yangu ambayo utaniambia baadaye. Zimepita siku mbili mpaka sasa hivi tunakutana tena, hakuna chochote.
Sikia. Labda nikwambie tu. Leo sina muda kuongea na wewe.
Fazila,
Naomba uniache.
nisikilize kwanza.
Nikusikilize nini? Au nataka nikuitie hapa yani unanibaka, ha?
Yote yanatokana na nini?
Naomba uniache.
Fazila.